Yes, kinachoendelea kwenye uwanja wa Kigamboni katika mwendelezo wa project ya Kigamboni ni baada ya kuwa tumeshapokea makabrasha kutoka kwa wazabuni ambao waliomba. Kamati ile ya ujenzi na miundombinu ikateua timu ya watu wataalamu wachache ambao wamefanya upembuzi kwa maana ya kufanya evaluation ya zile document ambazo zimekuwa submitted. Kwa hiyo hiyo ndio kazi sasa hivi ambayo inaendelea. Baada ya kushapata report ya ile evaluation italetwa kwenye kamati ya utendaji kwa kusema kwamba huyu kampuni so and so ndio imekidhi vigezo kutokana na evaluation iliyofanyika, na ikishapitiwa na ikikubalika, basi awadi itafanyika kwa yule ambaye atakuwa ameshinda. Na awadi ikifanyika, manake ndio tutasainiana hiyo mikataba kwa ajili ya kuanza. Labda cha kuambia tu watu ni kwamba kazi itafanyika kwa pamoja wote pup ikawa imekamilika. Itaenda kwa stages, sababu hata utaratibu wa ujenzi unakwenda katika phases tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuwa na kadri phase zinapokamilika analipwa mkandarasi, tunaendelea. Lakini itoshe tu kusema kwamba muda si mrefu, labda ndani ya wiki mbili hii na hiyo itakayokuja, mwisho wa wiki itakuja, tutakuwa tumeshajua kwamba ni kampuni gani ambayo imeshinda zabuni hiyo ya ujenzi wa facility yetu ya Kigamboni.
Tupo imara na tena tupo makini kupeperusha bendera.